The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister of the Republic of Kenya. Juzi tulikuona ukishikana rais ukirai wa Kenya Gen Z waachane na maandamano waingie kwa mazungumzo. Hayo yote ushawaifanya na tumeyaona, hajawahi kutusaidia. Raila Amolo Odinga, as your follower, mimi nimekuwa mfuasi wako sugu and I survived a gunshot because of you. You didn't even contribute one shilling, even a single cent for my treatment. Now unanisaliti ukisalimiana na Mheshimiwa Rais, mtu ambaye amefail. Ile mavi yote serikali ya Kenya wako nayo uwekwe juu yako. Baba Raila, please, please, please leave Kenya Kwanza alone. If it is you ndio lazima usalimiane na Kenya Kwanza, quit it. You are old enough. Si lazima uende AU. You are old, you are approaching the end. Achana nayo, si lazima. Maliza maisha yako kisiasa vizuri, si umalize ukiwa umepakwa matope mavi mpaka hata mazishi yako hakuna watu watakuja juu hii kitu unataka kuingilia. Tumeona hata mtoto wako Raila amesema even if mnashare jina, lakini hapo yeye hayuko na wewe. Sisi ni kina nani sisi tukuunge mkono? Tumekureject ukisalimiana na Ruto. Baba Raila Amolo Odinga, sisi wafuasi wako kutoka Mombasa tumejaribu kukupigania miaka mingi. Now it is 35 years tukiwa tunakupigania, mpaka wengine walipigwa risasi, mpaka mimi nimepigwa risasi ya kifua, na lakini bahati mzuri nika survive. Sasa hii hiyo uchungu yote unataka kwenda kusalimiana na Ruto, kumaanisha ulikuwa unachezea akili. Ukisalimiana na Ruto, salimiana na yeye kama wewe, na sisi wa Kenya tutakukujia na tutakuandamana, wewe pia utoke kwa hiyo serikali. Asante sana jamaa. Yeye ndio mwambie babako huko nyumbani, sawa? Njoo uongee hapa.